Wapi, uko wapi? Uko wapi jirani yangu mpendwa? Uko wapi? Uko wapi? Uko wapi? Uko wapi? Uko wapi? Uko wapi? Uko wapi jirani yangu mpendwa? Uko wapi? Uko wapi? Naomba nisaidie jirani, nina matatizo mwenzako mimi jirani. Angalia familia yetu ilivyo, nisaidie, nisaidie jirani.
Niambie udugu.
Uko poa?
Yana kwambeje niko furu.
Shogangu. Mwenzako naombea unaniwasha.
Wewe huyo?
Nilipoenda jana sasa.
Ehe.
Mwenzako nimerudi na hicho kibunda kabisa.
We.
Mimi nakwambiaga kila siku nadhani utani. Ndio hivyo tu.
Wewe. Kwa hiyo ulivyoenda kule ilikuwa show ilikuwa sio mbovu eh?
Wewe mtoto wa kike sina basho mbovu kama unavyonijua. Kama unavyonijua shoga yako.
Kama nakuona.
Yaani nakwambia hapa nilipo kama nimechoka, nipo tu nimelala zangu hapa.
Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu.
Yaani shoga yangu. Yaani mambo kama hayo ndo nayataka. Si unanipata vizuri?
Mke wangu.
Hapo hapo shoga yangu.
Mke wangu. Sina kuita jamaa.
Wewe Maguta nini wewe? Una nini?
Mke wangu nimekwambia anatoka lakini kijabu nguo hujafua zote. Sasa sijui anavaa nini leo.
Shoga yangu. Nakwambia tsunami ishaingia hapa, hali ya hewa imebadilika.
Kumekucha.
Wewe fanya baadaye ndugu yangu, maana wewe unaweka shanitibua hapa saa hizi.
Baadaye sasa. Shoga yangu usijali, kwanza nitakupitia hapo hapo nyumbani. Jiandae.
Mke wangu siongea naye lakini.
Haina shida.
Poa.
Hivi wewe Maguta wewe. Haya, huwezi kuwa na amani mpaka unisumbue. Unajua naongea na huyu na shoga yangu vitu gani wewe? Ha? Hai, unataka nini? Unataka nini?
Sasa mke wangu, nguo zote ni chafu na nikwambia kabisa kama leo natoka. Nguo zote ni chafu na navaa nini leo sasa?
Aliyekwambia mimi ni dobi ni nani? Naongea na wewe.
Sasa mke wangu hujui majukumu yako kweli wewe. Nimekwambia nipikie chakula. Unajizungusha hivi mpaka sasa nataka kutoka chakula kijaiva bado.
Hapo hapo kwenye majukumu. Ngoja nisimame. Tunaanzia hapo hapo kwenye majukumu. Tunaanzia hapo hapo. Haya. Majukumu nayajua. Majukumu nayajua.
Najua ndio.
Jukumu la kwanza ni wewe kunitimizia mahitaji yangu. Nilikwamba ile ya kusuka. Mpaka sasa hivi nimeweza kusuka hizo nywele za ajabu ajabu hizi. Nilikuwa na mtoko wangu nikailisha kwa sababu yako wewe. Hivi wewe mwanaume wewe, alafu sasa unaniambia habari za kufua nguo mara kupika. Hivi mimi nianze kukaa kwenye hilo jiko la kuni mimi? Mkaa wenyewe tu wa 500 unakutoa jasho. Alafu mimi nianze sabuni kwa umenunua sabuni.
Sabuni mke wangu sisimo ndani jana nimekuona unafua nguo zako. Mbona za kwako unafua vizuri?
Unajua nimetoa wapi hela?
Sasa ile cha kwako si cha kwangu.
Hivi wewe uko sawa kweli? Yaani changu cha kwako.
Sasa kama unaweza kufua nguo zako au za kwangu nini usifue? Kuna vitu vingine tunashare vyo.
Sikia wewe. Una mikono, una miguu, una macho. Ingia ndani. Chukua maji, sabuni utajua utakakotoa. Sifui.
Mke wangu na inabidi uwe na huruma siku moja moja sasa. Hivi majirani kwa wanapita hapa na mimi nafua na wewe umekaa hapa hivi unaongea na simu. Hivi kwa picha inakuja mke wangu.
Wakati wanatafuta majirani walikuwepo, ndio ninasemaje sasa sifui.
Hivi mke wangu majirani naona wanapita, mimi nafua hapa, alafu wanapita hapa na wewe umekaa hapa unaongea na simu. Mimi kuna picha gani inakuja hapo mke wangu?
Majirani. Hivi wewe wakati tunapatana wawili hao majirani walikuwepo? Nijibu. Kuharibiana tu hali ya hewa. Majukumu. Nyo. Kazi kutumia tu, kutunza a. Nichanganya tu hapa. Hapa nitafute danga langu moja, buzi langu la maana linalonipa heshima mjini, nitafute la kusuka, maana hapa ukikaa hapa nitachakaa kama bibi wa miaka 60.
Yaani jamani, na wanangu wamejenga huku mlimani na uze ndo hivyo, jua ndio hilo limeshazama.
Shangazi karibu.
Asante jamani, nao mlima wenu huu hapana kabisa. Yaani unaona kabisa shangazi yako jua ndio hilo linazama. Na mnakuja unajenga huku mlimani.
Kazi wewe kazi.
Hebu nishike kwanza.
Shangazi naye basi.
Mpo.
Karibu.
Karibu shangazi. Asante mwana. Nimechoka. Asante. Pokea kwa kamzigo kapeleke ndani.
Shangazi karibu.
Asante, habari za hapa?
Salama shangazi, shikamoo.
Marahaba za siku mbili tatu hivi.
Salama za huko nyumbani.
Nzuri.
Wazima kabisa.
Wazima?
Ndio shangazi.
Naona mpo mmepoa mlimani kwenu hapa.
Niko zangu. Nilikuwa napika pika mawe pale. Sasa nimemaliza hapa nitulie kidogo hapo nyumbani angalau nipate pale cha jioni. Ili mambo mengine yaendelee sasa.
Sawa kabisa, kwa sababu nitakiwa lazima utafute riziki ili mwinga wangu apate chakula kidogo, wale anenepe kama hivyo anavyonenepa.
Kweli.
Mimi nimekuja hapa hapa.
Karibu sana shangazi, ndio.
Ujio wangu tumtete kwanza. Vipi huyu? Tayari labda namna fulani hivi.
Bado shangazi.
Makubwa. Bado huu mwaka wa pili sasa mwanangu, bado hajashika hata kabimba usi hata kwambia mume wangu niletee chipsi, mume wangu nataka nani sijui, amna.
Shangazi.
Mimi nimekuja hapa na ujio wangu hapa, nimekuja kuwauliza. Toka umemuoa huyu binti wa watu maskini ya Mungu karembo, mwaka wapi? Wa pili mwanangu. Sijaona hata mtoto wala sijasikia labda au waga na kuagiza labda aniletee chungwa kidogo, labda ndimu, labda vipi au vipi namna gani hapa mama?
Lakini shangazi,
Sielewi.
hamna shangazi, hajawahi kuniagiza.
Hajawahi kuagiza.
Sema shangazi, labda muda hujafika bado.
Miaka miwili mwanangu. Hey, babako mwenyewe kama unavyojua amekuzaa wewe peke yako. Sasa mwanangu nataka ufe bila hata katoto. Hapana kabisa, inatakiwa ukoo uende unaongezeka, unaongezeka. Sasa jamani, utakomea wewe kama wewe tu sasa. Sasa kama wewe mwanamke
Shangazi, tunapambana.
mnapambana kufanyaje? Mnapambana kula kushiba eti? Au mnapambana kufanyaje? Kunenepeana. Kipindi kile mwanangu unanitumia nani picha ya huyu kipindi ndio namuoa WhatsApp kwa yule bi nani yule bi Adija pale. Alikuwa mwembamba kama ukali wa wembe. Lakini sasa hivi namuona anazidi kujaa, kunenepeana.
Sawa, lakini shangazi, si unajua hivi vitu shangazi huwa vina wakati wake.
Kalagabao wakati wake, wakati gani sasa mwanangu? Miaka miwili. Mwanamke yote ambaye aliye kamili huwa akishaolewa ndani ya ndoa anaweza kameza mwaka mmoja unaofuata anashikilia kabebi. Sasa miaka miwili mwanangu. Hii mburukenge haikufai mwanangu, fukuza kabisa. Kwa hali hii hapana kabisa. Yaani anakula anashiba, aenda kujaza choo. Anakula anashiba, aenda kujaza choo. Huyu mwanamke hakufai mwanangu, fanya juu chini basi kama hivyo utafute mwanamke mwingine. Huyu hastahili kukaa katika hii nyumba. Eti we mama, mtoto watu maskini mzuri anajistiri. Aise hapa hapana mwanangu. Hapa hujapata mke. Eti mwanangu, huko kwenu labda uishie kutoa mimba au kufa. Unajua ukishatoa mimba, ukisema kwamba tutembee na mwanaume mwingine, ndo hali kama hii inatokea. Inaonekana huko kwenu ulikuwa kiwaruwaru sana, hautulii kwenu. Ukielekezwa hiki hautaki unafanya hiki.
Shangazi.
Hapana shangazi, sijawahi kutoa mimba.
Kumbe nini? Kwa Kwa hiyo nini ni tatizo tu la Mwenyezi Mungu eti?
Wakati haujafika, ukifika nitabeba mimba.
Lini? Mwaka gani? Mungu wangu wa Israeli, kwa hali hii mimba utaibebea wapi mtoto wa kike? Unazidi kunenepeana, mayai yote umeshatoa, umeshakaangia chips, unakula unanenepa mwenyewe na starehe kwenye nyumba ya mwanangu. Baba anahangaika huko anakutafutia ule ushibe ili kesho na kesho kutwa umletee matunda. Unakula unashiba, unaenda kunya chooni, unajaza choo. Mwanangu, utachoka sana kwa leta magari ya kuona yanakuja kunyonya choo. Kwa hali hii huyu mwanamke hakufai. Fanya juu chini, nitafutie mimi mwinga anayezaa. Huyu hafai, mwanamke huyu hafai mwanangu. Hebu kanipenda begi langu mimi niondoke. Fuata begi langu mimi niondoke, siwezi kukaa kwenye nyumba kama hii eti kila siku mama niletee maji, mama niletee nini. Mimi nataka nitume mwijukuu, sio nitume wewe mama mtu mzima wewe. Hivi mwanangu, ulikosa mwanamke wa kuoa? Wewe mwanamke mwanangu, ukishachukua mwaka wa kwanza, wa pili, ukiona hamna dalili zozote, fukuza. Mwanamke gani huyu? Nipe begi langu huko mimi niondoke. Nipe. Naondoka. Namaliza wiki mbili narudi. Mwanangu, utakuwa unanijulisha kwenye simu. Ukiona kuna dalili zozote unipigie simu. Kama hamna dalili, hii mburukenge ya kufukuza haistahili kukaa.
Afadhali. Hawa ndio wanaume wanaohitajika mjini. Sio nakaa tu hapa na mtu ambaye haeleweki eleweki. Hello.
Hello kipenzi.
Niko sawa, vipi?
Safi mama, umeamkaje?
Mimi niko poa kabisa.
Nimekumisi, nimeona nianze na wewe kabla ya wengine wote.
Yaani nimekumisi pia, alafu nilikuwa nakufikiria sasa hivi, yaani umejuaje?
Lazima nijue kwa sababu wewe ni mtu ambaye wa muhimu kwangu, uko moyoni mwangu. Kwa nini siujue sasa? Na unajua samahani, lakini kwa sababu leo nimekutafuta mapema sana.
Bila samahani kipenzi changu.
Unajua leo niko free, sijaenda ofisini kwa sababu nahitaji kutoka na wewe.
Unataka unitoe?
Nataka nikutoe out mama leo tukaenjoy.
Yaani mimi mwenzako niko free hata sasa hivi.
Sema kweli.
Yaani nakwambia, yaani kwako mimi sipindui meza.
Basi jiandae basi, alafu nachukua gari hapa nitakupitia hapo.
Jamani, hivi unajua, yani sijui niseme nini tu. Yaani nikikaa dakika moja na kufikiria.
Bibi. Bibi, mbona ongei?
Naongea mwenyewe ndani ndio nategemea. Si unajua wewe ndio kila kitu kwangu. Yaani si nikwambie nini ili nielewe.
Sio wewe tu, kwa sababu mwenyewe nakutegemea sana. Wewe ni kwa kila kitu, kwa hiyo nikuthamini kama unavyothamini moyo wangu.
Una maneno matamu wewe.
Kuzidi ya kwako.
Wewe ni fundi. Yaani basi kama ni chuo. Mbona ni chuo kikuu?
Wewe umeanza utani wako sasa.
Sio utani kabisa, ni serious kabisa. Ni wewe, yani sijiwezi. Hebu ukiniuliza tu jina langu nani mwenye sijui.
Sasa mimi naona nachelewa tu. Ngoja sasa leo nijiandae haraka haraka, alafu najiandae haraka haraka ili tuweze kuonana, maana na muda basi sijakuona kabisa.
Mimi mwenyewe natamani hata ningekuona sasa hivi, ni kwanza nikikuona ni kama mgonjwa kapewa dawa.
Haki ya Mungu.
Kangu.
Sasa mbona hujanichukua?
Nini kinafanya lakini?
Lakini wewe Nini wewe Maguta, lakini jamani, unapenda kuharibu shughuli za watu.
Mke wangu. Haya sio maisha tunayoidiana mimi na wewe kipindi tunaoana. Mke wangu alikuwa na maneno matamu sana kipindi cha nyuma kipindi nakuoa.
Kwa hiyo unajisikia raha sana eh? Au unajisikia raha kule nisumbua sumbua mimi? Unajisikia starehe sana?
Siamini kama ni wewe mke wangu, umebadilika kiasi hiki.
Nimekuwa njano wa blue. Hebu nipishe huko.
Onye onye kabulumune, onye okabulumuna, nakana nakana onye o Chineke me malu nakana.
Shangazi, shikamoo.
Hiyo salamu yako kama mali kaiuze sokoni. Shangazi shikamoo, kama mali kauze sokoni itakuingizia hata faida. Shangazi shikamoo, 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 hiyo kulikoni? Muone mwanamke unazidi kunenepeana tu. Hamna hata kusema kwamba siku moja utaleta hata mjukuu. Kazi yani na wewe unamkondesha mwanangu, anafanya shughuli zake huko, analeta chakula unakula unashiba wewe. Muone. Yaani haufai hata kwa kuliwa hata kwa mchuzi.
Bora hata nilivyoondoka. Mambo si ndio haya sasa. Ndio muda wenyewe nikaji pale mwenyewe mnitupilie nitoke zangu. Kakutiana njaa njaa tu hapa ovyo. Panishajitengeneza mwenyewe hapa. Na hii nywele hii. Ila nenda hivi hivi. Patina kunipa ya kusuka mbele kwa mbele. Sio shida zangu.
We shosti wewe. Shoga, ulikuwa unanisubiria mlangoni au?
Kai. Nilikuwa na harakati zangu mwenyewe hapa sasa hivi kisimu kimepigwa hapo, nimeongea vitu vya msingi.
Acha basi. Peane basi hilo.
Haya, tangu lini tunapeana madili tena ya hela? Hiyo naijua. Karibu shoga yangu.
Asante shoga yangu. Ila leo umenipokea kwa vijineno. Ila hamna shida.
Nakuona umejiandaa vipi? Mwenzangu natoka au?
Sasa mimi jamani nitakosaje mitoko? Sasa si ndo muda wa kutoka au ndo maana nikaja kwako. Au unasemaje?
Sikia wewe. Yule bwana kanipigia simu sasa hivi. Mama haukuwepo, malaika wako alikuwa amehudhuria. Sasa hapa ni hapo naona nimeopala hapa kama mama mchungaji, lakini naenda kule Hizi nywele shoga yangu mimi.
Ungefunga hata mtandio. Unaniaibisha bwana.
Amna. Au niende hivi nitaenda kumwambia tanipe la kusuka. Si unajua yule hana shingo mbovu.
Ila kweli shoga yangu.
Hayo ndio hivyo.
Twende sasa. Mimi ndo niko nimekupitia hivi.
Na wewe tena?
Mimi nina mtoko wangu shoga yangu. Kwa hiyo nimekupitia twenzetu kama kawaida, tukaumwagilie moyo. Tukale vinono vinono. Alafu tutulie.
Mwenza tumeshachoka na kula maharage kila siku hapa misusa mara milenda.
Wanaume wenyewe wa siku hizi.
Si ndio hapo twenzetu. Yaani nakwambia mwenzangu. Ndio hivyo tupite hapa.
Eti.
Nataka tuone majirani wenyewe tuambia. Ewe, hapa penyewe kaamka asubuhi na beti nimfulie. Wewe, yaani mwanaume hela hana, kila kitu hana. Mimi nimfulie wa nini? Hapa sasa hivi nimepigiwa simu mama natolewa out.
Shoga, hizo kazi za kufanya kazi za nyumbani kataa. Amekuoa wewe sio mfanyakazi.
Kwanza najuta. Ili nikubalie kwa naye huyu.
Angalia sijaanza kutia kimimba.